Nimeona Dyana Cods na Kalikabodi. Sasa ngojeni muone vile career ya Dyana Cods inataka kupiga kona. Nashangaa Dyana Cods. Naongeanga unisikii ama Dyana Cods unajiona wewe sijui ndio nani? Hakuna mtu yoyote ashaijiassociate na Kalikabodi akasurvive. Ile mara ingine Dyana Cods alienda kwa Kalikabodi, ule mtu nyota yake ilienda kuchukuliwa ni Dubis. Na mnaweza angalia tu Dubis vile amekuwa ni mlevi tu kwa internet. Ni sad. Ni sad sana. Kuna wasanii wetu wa kitambo wengi sana pia wameafektiwa na mihadarati. Kwanza pombe. Pombe ni mbaya. Pombe ni mbaya. Dubis before aende hiyo video ya Kalikabodi, Dubis alikuwa anatokea huku nje na bado tunamuona ni mtu wa kipedeje, bado tunamuona ni mtu wa maana. Dubis hata alikuwa anatokea mahali watu wanafurahi. After aende akutane na Kalikabodi wafanye hiyo ngoma ikwenda mahali iliproduciwa kifedule fedule, Dubis sasa akaisha vizuri. Kalikabodi saa hiyo alikuwa amesema oh, ameona hivi Dyana Cods akasema wewe nyota yako utaileta tena. Dyana Cods afadhali ungekaa na wale wavuta bangi, umezoea kukaa nao akina Wakadinali. Kalikabodi noma, blanda blanda. Angalieni mtu kama Shiti, angalieni mtu kama Shiti. Narudia, Shiti alikuja na paragraph haiishi, akisema asante kwa Butita na BN kumrudisha kwa game. Nikaambia Shiti, unaenda kwa Kalikabodi kufanya nini? Kalikabodi kama akufundishi wash wash, kaa mbali na yeye. Shiti akaenda huko. Kalikabodi aliona BN amefanya kitu akataka kukopi. Shiti akaenda huko kauza nyota kidogo, naona Shiti anarombosa kwa concert Machakos. Lakini swali yangu ni tangia Shiti aende akutane na Kalikabodi, mmeona mahali pengine tena character ya pasta? Nikaambia Shiti, uko na YouTube channel. Shiti unajua alikuwa mtu mlezi. Sasa kuenda kutana na Kalikabodi, Kalikabodi akamalizia ile nyota ilikuwa imebaki. Shiti, uko na YouTube channel, mbona usipost sasa mavipindi zako za pasta kwa YouTube yako? Character ya pasta iliisha hivyo miraculously. Sagini, Sagini, hii ni kitu nawaambianga daily. Sagini, Sagini yako wapi? Hata hakupata chance ya kuhit. Kantai, watu wakina Kantai, watu wakina Kantai walikataza Kalikabodi kwenda mazishi ya Kantai. Kwa nini? Hiyo ni swali unafaa kukaa hivi ujiulize. Angalieni wale watu wote washaifanya kolabu na Kalikabodi, wote. Hakuna hata mtu mmoja ashaifanya kolabo na Kalikabodi bado ako relevant hata sai, hadi sai. Wanaishaga. Haya, mtasema kuna msanii mgani Kalikabodi ashaisaidia? Hamwezi sema. Alafu kuna kitu musema, unajua artist unaweza kosa kuwa umementa artist fulani ama umesaidia artist fulani, lakini unaweza kufanya naye kolabo. After kufanya hiyo kolabo, huo msanii hit na endelee vile Lil Wayne alifanyia 2 Chainz. Ni kolabo tu moja ilitoa 2 Chainz, si mambo mingi najua. So artist anaweza patia upcoming kolabo na imtoe. Kalikabodi kuna mtu ameshaipatia kolabo na ikamtoa na ako relevant hadi sahi. Unajua, before uende kwa artist, jiulize unaenda kufaidika nini. Kama huyu jamaa kufundishi kufuafua, usiende. Na hii ndio makosa wasanii kama Dyana Cods wanafanya. Dyana Cods already unajulikana, unanipata already, we ni brand. Ni fan base gani unaenda kuchukua kwa Kabodi? Kabodi ngoma yake ya mwisho hit ilikuwa lini? Yani I make hata sense kabisa Dyana Cods kuenda kukata Kalikabodi. I make sense kabisa. Ndo nawaambianga ni mzuri ukishakuwa msanii ukuwe na manager ako na akili. Kolabo zingine zinakurudisha nyuma, hazikusaidii. Kuna watu wengine hata hufai kupiga nao picha because Mko kwa place tofauti kimziki. Angalieni, kuna msichana mwingine sijui anaitwa Shakina, sijui anaitwa nani. Wewe dem tangia apige collab na Kalikabodi 1962 hadi leo bado tu anakaanga upcoming. Kwanza niliona video yake ingine lately anakaa tu mama. Hakuna mtu ashaipita kwa mkono ya Kalikabodi na mambo ikamwendea vizuri. Mulamwah, mnakumbuka ile story yake ndo ule baby mama apost Mercedes yake kwa internet kama imepiga kona. Last Mulamwah alikuwa na nani? Na Kalikabodi. Kuna watu tu wako hivyo, watu tu wako na wivu na watu wako na swara, yani ni watu wa kuiba nyota. Mnajua hizi mambo za nyota, mliona hata ndo maana naitwa nani, Diamond alikataa kusalimia nani, Harmonize. Haezi wasalimia, anajua hawa watu ni waizi wa nyota na ni wachawi. Kuna watu unajua, kuna ule mtu atumii uchawi, lakini ile wivu anakusikililia unanipata, na wewe unaenda kushare energy yako na yeye, inakumaliza. Ni sad sana, ni sad. So nafurahi vitu kama hizi zikifanyika sahi mkiona, because mtaona Cods akichapa sahi, mtaona career Cods ikipiga kona na Kabodi ana time mingi saa ile tu una trend, saa ile uko kwa limelight. Angalieni saa ile mtu ana trend ndo Kabodi ana step in, lakini hakuna siku hata moja Kabodi atasaidia mtu kutrend. Eh? Dyana Cods amekuwa akitrend juu ya ile beef yake na nani, Almanda, sio ndo imekuwa ikifanya Dyana Cods akitrend, na ndo maana Kabodi amemkimbilia, na Kabodi ukimbilia ule mtu ako na potential sana. Eh, hawezi kimbilia Almanda, anajua Almanda hana talent. Unanipata? Anajua Almanda hana talent. But naongeanga hapa upcoming artist msaidike. Wanasemaga ule ako na masikio asikie, hakuna kitu ingine anaweza ambiwa. Already uko na masikio, unafaa kudu kusikia because masikio si ya kuongea. Endeni muangalie kwa history. Sijui kama ndapata hiyo nini, nilikuanga na hiyo kitu hapa kwa history. Wale watu wote wamework na Kabodi wote wamefanya remix na wale watu wote wamekaribiana na Kabodi hawako. Ati Kabodi alikuwa ameweka message mrefu ati remembrance ya Kantai. Hata nani Puff Daddy aliua Biggie na Biggie akalipia mazishi. So we kupost mtu si kitu kubwa. Alafu unajua kuna kitu msanii anaweza kufa, lakini wasanii wawili wamekufa kwa mkono yako, hiyo ni normal kweli? Ah. Wasanii wawili wameenda Zayuni na msanii mwingine unataka kujipeleka hapo, unataka kuwa watatu, my brother. Ai, kuna vitu zingine naye ni noma tu na ni sad. Wacheni tu niseme ni sad. Eh, vitu zile zinafanyika najua, but mnasemaga mimi sijui kitu nasema, niko na wivu, ni sawa. Muambia riziki ya mtu ni riziki ya mtu. Nilipenda kitu Gavana Natembeya alisema siku moja, alikuwa anaongea akiojiwa ojiwa, akasema mbona asikilie President Ruto wivu? Ako position anaweza lipia watoto wake fee, ako position anaweza kula. Unajua sahii hata mtu akuwe bilionea na wewe ni 100naire ama thousandaire, hakuna kitu kubwa. Chakula ni ile ile moja, tumbo ni ile ile moja, huwezi lala usingizi mara mbili. Unajua kuna vitu zingine watu wanaongea, watu wanajaribu kuwakosesha na ni watu wana common sense, but ukiona mtu anakukosesha kwa vitu zingine utajua huyu ni mtu anaangalianga world na vitu za material. Unanipata hapo, ndo akili yake imefika, so naelewa. Mashallah, Dyana Cods ni sad sana but goodbye. Eh.